Mchungaji kwema?
Kwema kabisa.
Mambo mazuri.
Tunamshukuru Mungu. Kwanza Bongo sasa hivi mko juu. Mko vizuri.
Tunashukuru.
Na mimi nitaendelea kuiombea. Hujui kuna watu wengine hawajajua. Kuna vyombo vya habari mimi usiku nashika kimoja kimoja na kiombea kwa Mungu kistawi. Vingine vinadumaa. Sasa mimi nakiweka kistawi. Sasa sisi nikawaambieni ni mambo ya kazi zangu hizo. Mimi naombea vitu vingi. Mimi mpaka nyinyi waandishi naombea.
Tunashukuru kwa baraka hiyo.
Na sisi kwenye kwamba nimekuombea sasa wakati ndo kazi zangu. Usimeelewa? Okay, Mungu ili afanye kazi vizuri na wewe, unavoombea wenzako ndo Mungu anakubariki. Sio unajiombea wewe. Unavoombea watu ndo Mungu anakubariki zaidi zaidi. Hiyo ndio principle. Ombea watu, Mungu akubariki zaidi. Lakini unajiombea wewe, sio nifanikiwa. Mimi nikikuombea wewe nikakumwombea yule, hata nisipojiombea, Mungu ananifungulia njia.
Amina mchungaji. Na Simba umeiombea?
Simba tumeiombea na upako leo uona kuanzia sasa hivi, kama inawezekana viongozi wa Simba try again, kama ananisikia, Mangungu ananisikia, kamati ya mashindano, mechi zihamishiwe Arusha.
Yaani mtoke tena Meja Jenerali Isamuhyo?
Ya, tuwaombe bodi ya ligi tukamalizie ligi ya Arusha. Kuna kitu nimekiona.
Umeona nini mchungaji?
FA, mechi za nyumbani za FA pamoja na za ligi zihamishiwe Arusha. Kwa sababu inaonekana Arusha pana upako.
Simlitoa suluhu pale na TRA.
Hiyo sio shida, lakini Arusha Simba anaweza kabebea ubingwa kule. Dar es Salaam miaka yote minne tumemaliza mechi za nyumbani hapa tumeshindwa kuchukua FA wala ubingwa. Yaani sawa sawa umefanya miaka minne Dar es Salaam, kila duka lako linaita hasara hasara hasara. Unahamia nchi, unahamia sehemu nyingine au unahamia mkoa mwingine ili mambo yafanyeje? Yafunguke. Inawezekana Dar es Salaam imetukataa kwa sasa hivi, tuhamie Arusha. Arusha wanacheza wachezaji sasa wanavyocheza walivyotakata, wanacheza wako comfortable. Ndio Simba ikanikumbusha ile ya zamani. Watu wanacheza wamefurahi, mioyo yao imefunguka. Jana ikafurahisha watu wanakula nyama. Umeona bana, mioyo inafunguka watu. Ndio nikagundua kumbe Yanga kwa nini alikuwa anachukua ubingwa.
Nini umekigundua hapo mchungaji?
Vile vifinyango alikuwa anakula vile na vile visupu.
Supu.
Vile vinasababisha Yanga achukue ubingwa. Mimi nakwambia kweli. Sasa jana Simba ameanza na supu afu jana kamaliza na nyama. Wamebeba manyama, nasikia wengine wanakuja nao Dar es Salaam.
Kuja huku.
Anakuja huku nyama nyingi mpaka zimewashinda. Kwa hiyo mimi nasema hivi, upako wa Simba kubeba ubingwa huko Arusha.
Yaani paka dabi ipelekwe kule.
Mechi ya tarehe 3 kwanza ingepelekwa Arusha. Yanga anakula mpaka 5 mpaka 4. Mimi nakwambia kweli.
Mchungaji, nini unakiona hicho?
Lakini mechi zikichezwa Meja Isamuhyo, Simba abebe ubingwa. Mimi njia nishaiona kwamba kama Simba anataka kuchukua ubingwa, kama kweli Simba anataka kuchukua FA, Simba anataka kuchukua NBC, apeleke mechi zake Arusha. Sasa wewe miaka minne unacheza Dar es Salaam uchukui chochote unang'ang'ania huko. Hata mfanya biashara, wewe kila siku unakuwa Kariakoo tu. Mwaka wa kwanza unafeli, wa pili unafeli, wa nne unafeli. Si uhame uende hata Manzese. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo tukiendelea kung'ang'ania Meja Isamuhyo, ubingwa hatubebi. Nisikilize mimi ninachokwambia. Mimi kuna kitu nimekiona. Viongozi nitawapigia simu. Mechi hizo baki tupeleke tumalizie Arusha. Na ukisikia Arusha utaona milio Yanga atakaopiga.
Mchungaji, sidhani kama mashabiki wenzio watakubaliana na hilo.
Nakwambia wale kwa Arusha nao ni washabiki wa Simba. Shida ni wajiona nyewe wa Dar es Salaam kwamba ndio nyie mna hati miliki ya kuishangilia Simba. Hati miliki iko Sumbawanga kuna washabiki wa Simba, Mbeya washabiki wa Simba, Iringa watu wa Same kuna watu washabiki wa Simba, Moshi kuna Same. Kwa hiyo hata Arusha kuna washabiki wa Simba. Sio lazima tuchezee hapa zote. Bado hujanielewa ndugu yangu.
Malize mkia, mkaumalize mkia Arusha.
Yeah. Sisi tumekupeleka mechi Morogoro, Yanga akafa. Tumekupeleka mechi Mwanza, Yanga akafa. Tumekupeleka mechi Mbeya, Yanga akafa. Kwa hiyo kama sasa hivi mambo yameshindikana Dar es Salaam, tupeleke Arusha. Wewe kama miaka minne yote ubebi ubingwa ustuki tu. Kuna sehemu kuna shida. Na Yanga ili ujue kwamba ukiwachanganya Yanga ili wachanganye, waambie hivi mechi napeleka Arusha. Utaona milio itakavyokuwa mingi.
Kama nyinyi walivyowapeleka Zanzibar.
Kama Zanzibar. Milio itakuwa mingi kwa sababu tunaona ubingwa kwa heri. Yanga tubebi. Sasa cha kufanya Yanga tufanyaje? Tupige kelele mechi zake za Isamuhyo, Meja Isamuhyo. Sasa sijajua kipengele kipo cha kuhamisha mechi? Kipo cha kutoka bodi ya ligi kwamba mechi yako kama ni Meja Isamuhyo unaweza kuamua mechi zangu nacheza Arusha. Si kipo hicho kipengele? Kama kipo tumalizie Arusha.
Kama kipo?
Tumalizie Arusha mechi zilizobaki na FA tucheze Arusha. Utasikia Yanga kwanza ataanza kupiga kelele, haiwezekani. Haiwezekani. Jua tayari.
Mchungaji, lakini ukiangalia sasa hivi michezo iko sawa na Young Africans ukiwa wa pili kwenye msimamo wa ligi, Young Africans akiwa wa kwanza kwa tofauti ya alama 5. Hii inaashiria nini?
Tarehe 3 anaacha point. Atatueleza ile sare ilipateje Zanzibar.
Na pia atawaeleza.
Lazima tueleze kwa sababu alikuwa shakufa.
Wao nao wanasema hivyo hivyo.
Lazima eneo la upande kule mpaka leo kila sana nikikaa namkumbuka yule bwana. Yule bwana kila sana namkumbuka. Mkavu kabisa, Mwichuya anamfuata refaria anamwambia, mbona naona hii goli? Jamaa anasema sioni, akamwambia hivi, una makengeza? Akasema sina makengeza. Ile sio goli. Mwichuya anasema mimi goli sio refari. Jamaa akamwambia kama tunabishana mimi sishiki bendera. Sababu jua kama ushiki bendera sio goli.
Basi ikabidi Mchui akubali tu, Mchui wa watu. Ndio maana Mchui sikazani kama alifungiwa.
Hajafungiwa.
Umeona? Hajafungiwa eh? Hawezi kufungiwa. Kwa sababu aliyekataa ni lazima ni kagoma asilimia kubwa. Bwana unanielewa, lakini nakwambia siwezi kumsahau, si ndio hao tukosesha ubingwa?
Mpaka leo hujamsahau.
Kwani wanatukosa ubingwa ni mechi ngapi? Ya Azam na hii ya Yanga. Ili Yanga ummalize sasa, mechi peleka kule.
Arusha.
Nakwambia milio itakuwa mingi mno. Haiwezekani. Kwani peleka Arusha? Hey, upako huko kule. Mimi nishaona upako huko kule. Simba ubingwa anabebea kule. Na mechi zingine zote peleka kule kule. Sio hapa Meja Isamuhyo. Na Yanga anafurahi, anajua Isamuhyo anajua kitu anachofanya Yanga.
Pale Isamuhyo
Ndio maana anafurahi mechi zako tupeleke hapa. Anajua mwisho atakwama tu. Sasa hatujafungwa.
pale panaingilika.
Sasa hatujafungwa. Anajua mkiendelea na mechi zingine Meja Isamuhyo, ubingwa wa bebi. Yanga sana wamalizeni mwishoni tu. Yanga wenzetu wajanja, ujanja wao wa miaka minne wanatumia ujanja ule ule wa miaka minne ambao amebeba ubingwa. Umeelewa? Kwanza kafanikiwa mechi ya dabi. Lazima nikakataa. Manufaa yanaenda kwa nani? Kwa Yanga. Si ndio hivyo? Penalty mbili ikakataa huyu bwana hapo. Wapi hapo? Hapo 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 Chamazi. Penalty mbili, moja amesema pale pale na mtu anakwatuliwa kakataa. Ya mkono mtu kaulamba anakataa. Kanufaika mara hizi. Kwa hiyo Yanga ndo kanufaika na Simba mara mbili, mechi zote mbili. Ili palipo baki, ili tuforce kuchukua ubingwa, cha kufanya mechi tumalizie Arusha. Mimi ndio nimeona hivyo.
Kama akipoteza ya dabi nyingine ipi? Maana bado atakuwa mbele ya alama mbili.
Ya Azam, mechi na Azam. Hii iishe kama haijaisha. Kwa sababu Azam naye anataka kuchukua ubingwa. Kwa hivyo atakubali hivi hivi.
Kwa sala na dua nyingi kwa Azam.
Na kuna mechi nyingine tena Yanga atadondosha kama leo dondosha na Mtibwa. Kwani leo Mtibwa alikubali kudondosha? Jioni kabisa goli linaingia sare 1-1.
Mtibwa hiyo.
Bila kutazamia. Kwa hiyo kuna mechi hapa Yanga naye atadondosha nyingine. Watu watakwambia dua za mwewe ndo nazoomba hapa. Au kalkuleta natumia. Na kalkuleta saa nyingine zinakubali. Ndio maana nakwambia hivi, Simba nachoomba mechi zilizobaki tumalizie. Tumalizie wapi? Arusha. Tukitoka Namungo, mechi zilizobaki tunaomba bodi ya ligi zingine tupeleke kule kule. Kwanza wachezaji washapazoea. Sasa sijajua kwa sababu ya wazungu. Unajua Arusha kwa sababu kuna wazungu wengi na wao wachezaji wamejisahau, naona kama za Ulaya. Huwezi kujua mambo kama haya. Jana wamekula supu, jana wamekula mbuzi. Hiyo nayo imesababisha watu wamekuwa comfortable, mioyo yao mingine imefunguka. Kuna mwingine hajawahi kula mbuzi ujue. Sasa ile mbuzi kula mpaka kubeba kina Manara hajawahi kula mbuzi ujue. Yeye kula mbuzi na kubeba kwenye mabegi ni kama zitanuka hizo unatia aibu. Hivyo hivyo anatakaje nazo tutambie huko. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba ile Arusha ilikuwa wamekuwa pamoja. Umeona? Na ile hamasa iliyofanywa na Ahmed Ally imesababisha Simba imekuwa hii kule Arusha. Kwa hiyo tungemalizia shughuli zetu kule kule.
Mlipoteza matumaini mlivyocheza na TRA mkasuluhu pale Arusha, lakini sasa hivi unaupigia chapuo uwanja wa Arusha pale Sheikh Amri Abeid.
Kwanza na hizo mvua zilizoonyesha ule uwanja sasa hivi una green. Na ulivyokatwa sasa hivi mpira unakimbia. Raha! Simba achezee kule kule, mimi narudia tena, amalizie mechi yake kule. Kama atalazimisha kuja hapa mtakuja kuniambia. Lakini mimi nimeona kabisa mechi za kumalizia tumalizie Arusha.
Dua inaenda kwa nani? Young Africans dhidi ya Mbeya City, KMC Complex.
Sasa hiyo Yanga wanacheza wapi?
KMC Complex.
Yanga anajipangia tu anafunga ngapi? Yanga za KMC.
Rahisi tu mchungaji.
Yanga anajipangia tu nifunge na 3 6, Yanga anapanga.
Rahisi tu. Mechi ya kisasi na haijawahi kuwa nyepesi kati ya Yanga na Mbeya City.
Wala hawezi kumzuia chochote. Wala hawezi kumzuia. Ni mechi nyepesi sana kwa Yanga Afrika. Ni mechi ambayo wala hawezi kusema kwamba itakuwa na ushindani, sio kushindana nini, hamna ushindani. Itakuwa upande mmoja na mtu atahukumiwa kwa kustahili na mechi itakuwa imefanya nini? Mechi imeisha. Ndio itakayotokea kesho. Mimi ninachosisitiza hapa ni kuhusu mechi ipelekwe Arusha. Angalia Kibabage anavyocheza sasa hivi. Wewe mfuatilie. Kama kuna uwezekano kumuongezea mkataba, tumuongezee mkataba wewe.
Babage.
Anakuja bukta anakuja mpaka hapa.
Mema tu.
Ni beki lakini unamkuta yuko kule. Yanga sasa hivi wanajuta kwamba tulimwacha cheje. Ndio hivyo, ndio Mungu anavyopangaga.
Lakini si wamechukua
Yule Kibabage yule atasumbua sana. Nisikize kwamba atasumbua sababu ni mtu ambaye anajituma kutoka moyoni, na ukijituma Mungu anakuongezea mwendo. Umeelewa? Yule anajituma na anavyojituma Mungu atazidi kumuongezea nini? Mwendo. Na kama hujitumi huwezi kuongezewa mwendo. Ndio maana Biblia ikasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Na sema atakubariki kwa kazi ya mikono yako. Sasa yule anahangaika kwa miguu yake. Lazima Mungu ambariki Kibabage. Unajua Kibabage kwa anasema hivi ni mzawa, ni mtu ambaye kaaso, alafu watu walimchukulia kama amekuja kufanya nini? Amekuja kubahatisha. Alafu Mungu naye kajibu.
kampa kibali.
Kampa kibali moja kwa moja. Ndio ninachofurahi. Bado hujanielewa ndugu yangu. Kwanza wakati anasajili watu wakasema Kibabage huyo sio anatoka si wapi, ashindwa Yanga sio endapi. Yanga Simba wamechoka. Sasa hivi watu wanamtamani Mungu anapokuwa kawa dhahabu.
Ambayo imesuguliwa mno inang'aa.
Ishapita kwenye moto.
Ikishapita kwenye moto inang'aa sasa hivi Kibabage. Na sasa hivi bila Kibabage Simba inaonekana kama inapwaya.
Bila Kibabage.
Mpaka hapo. Hey, Kibabage sasa hivi ni uchachu wa Simba. Yaani ushindi wa Simba sasa hivi unaanzia kwa Kibabage. Sio unaelewa mpaka hapo? Kwa Kibabage Mungu aendelee kumtunza na ikiwezekana tumuongezee mkataba yule mtoto. Wale watoto wa nyumbani ndio kuwalinda. Tuwapende wa kwetu, sio kupenda maforena. Wa kwetu kama Kibabage inabidi tumsifie kweli hata kwa vyombo vya habari. Kwamba ni bonge la mchezaji, bado unanielewa ndugu yangu. Wachezaji wetu tuwapende wa nyumbani na tuwapambe kuliko mgeni. Libasse kesho kutwa ataondoka ataenda kwao.
Watu wapambe wa ndani.
Wa nyumbani eh. Hata hii mikataba inabidi wa nyumbani tuwapigie debe wapate mikataba mikubwa. Sasa kipata yake enda kujenga Bunju. Kuna ndugu yangu ataenda kufanya kazi mle. Sasa Libasse akichukua hela yake akipeleka kwako utaiona.
Uipati.
Uipati. Kwa tupende wa kwetu, tuwapende wachezaji wetu wa ndani, hasa wazawa kama Kibabage. Na mimi ningetamani kila maiki mseme Kibabage.
Kibabage.
Yeah. Na yule angekuwa foreigner angeonekana bonge la beki, sema tu kwa sababu alicheza Singida kaja Simba. Hawataki watu kumsifia, lakini Kibabage ni bonge la beki katika nchi hii.
Mchungaji, tumalize kwa hili. Nilitaka na wewe uzungumzie sakata la Jonathan Sowah. Wewe unaona nini ndani ya Sowah na Simba?
Sowah bwana ana tabia zake, hatujui yeye na viongozi. Viongozi ndio wanajua baina ya viongozi na Sowah ndio wanajua. Sisi tutakuwa tunabashiri. Kwa sababu mpaka kumsimamisha viongozi wamemsimamisha. Na wanajua kwa nini wamemsimamisha. Na hakuna kiongozi ambaye hataki mchezaji mzuri ili ampe matunda. Hakuna. Ukiona mpaka viongozi wanamsimamisha ujue washaona kwamba ana madhara. Bado hujanielewa. Kuna washabiki hawajui eti wewe yule acheze. Ina maana wewe na kiongozi ni nani ambaye anapenda ushindi? Mimi na kiongozi, kiongozi anapenda ushindi kuliko mimi. Kwa sababu yeye yuko kazini, watu wanataka muone kafanya kazi. Kwa hiyo nani atakubali kwamba nani amwache Sowah akiwa katika fomu eti kwa sababu tu ampendi mtu? Ukiona hivyo ana shida. Ndio maana viongozi wakaamua a stop. Kama watu walimwacha Enoch Inonga, watu walikuja kumwacha nani kipa wetu huyu? Nani huyu? Manula. Watu walimwacha, wakaweka kwenye fomu. Watu walimwacha Joyce nani wanamuita yule? Mavu maitwa nani? Mavu nani? Maitwa Mavumbi si Mavumbe. Alikuwa Simba yule. Umeona bana? Anaitwa nani? Huyu ajuzi huyo Mavambo. Kama watu walimwacha kama Mavambo kwenye kiwango kikubwa kile, walimwacha. Tabia, ngoma walimwacha Simba kwa sababu ya tabia. Si umeelewa? Kwa hiyo tabia ni kitu ambacho viongozi wanapenda mchezaji mwenye tabia nzuri ili waendelee kufanya kazi na mtu. Hata mwajiri siku zote, mwajiri anapenda mtu mwenye tabia nzuri. Mwajiri kama mtu ana tabia nzuri hawezi kufanya naye kazi. Ndio kinachotokea kwa Sowah. Sowah hana tabia nzuri kwa viongozi, ndio viongozi wakamwambia stop. Tabia yake kama itarudi atamrejesha, kama atarudi ataachana naye. Ndio hicho kinachotokea.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu aibariki Simba Sports Club, Mungu ambariki Kibabage, na Mungu aibariki Simba Sports Club na wachezaji wote wa Simba Sports Club.
Amina.
Amen.